Kya Elimeleki Naomi ethiwa ta mundu muka maybe nendo mwile kethia ni ivinda ina ni African woman no kwithia ena tei ina tei asisya ana make na amea no tawasia kethia no etu makwa ala makwa nzyaite ndimende uthuku amea maende ukithia aume moo me makwie na Ruth alea amea withi ngathi andu maku maketha. That is Ruth 7, 16 and 17. Andu maku maketha andu maku, Ngai waku aketha Ngai waku, vala wikwa nivo nithikwa. Nakwa ndikwendaa kwia ta undadi nundu aa nimo andu maku namo ni andu makwa, vala withi ngathi, Ngai waku niwe Ngai wakwa na Ngai namwathime.
Amen. Thank you, ma'am. Thank you. God bless you. Tupigie makofi mazuri. Ma'am, nakupenda. I love you. Najua kwamba umekuja katika maisha yangu wakati mzuri, wakati ambao nina kazi nyingi ya kufanya. Na kitu kimoja nimekuja kugundua, mume wako kuliko kujazwa na roho. Ombea mke wako kuliko kutafuta pesa. Muombee kabisa, maana yeye ndiye nguzo ya maisha yako. Wakati unapoombea mume wako, unapoombea mke wako, unajenga security ya kipekee, unajenga ngazi ambao itakuwezesha kwenda to another level, kwa sababu hiyo nyumba isipokuwa na amani, hata kama uko na pesa, hakuna kitu kizuri kitaendelea. Tigo ningi, pasipokuwa na amani, pasipokuwa na breakthrough in the family, kuna mambo mengi ambayo yatakuwa yanazuilika.
Ĩĩ.
Na kwa nashukuru Mungu kwa sababu ya mama, every time ananiombea. Asubuhi alikuwa ananiambia, "Daddy, unajua nakuombeanga sana, naiona nakuombeanga sana kuliko vile najiombea." Nikasema it's good, na hata mimi namuombea kwa sababu najua kwamba tuna vita vingi ambao zimekuja maishani, kuna mambo mengi ambayo tunaelekezwa, na nisipomkava na maombi, najua kwamba huenda kalegea,